Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo darasa la tatu, taqsimu alfi'li bi'tibari zamanihi, vigawanyo vya vitendo kwa kuzingatia wakati. Leo tupo darasa la tatu, lakini sehemu ya tatu ambapo tutazungumzia fi'lul amri, vitendo vya amri au kitendo cha amri. Kwanza na mifano: al'ab bilkurati, cheza mpira. At'im qattak, mlishe paka wako. Nadhif thiyabak, osha nguo zako. Nam mubakira, lala mapema. Tamahal fi sayr, tembea polepole. Ajidi madgha ta'am, patie utafunaji chakula au tafuna chakula. Albahthu, utafiti au maelezo. Alkalimatu alula fi alamthilati almutaqaddima af'alan, maneno ya kwanza katika mifano iliyotangulia yote ni matendo. Maneno ya kwanza ambayo yamepangwa katika sentensi yote ni matendo. Lianna kullan minha yadullu ala husuli amalin fi zamanin khasin, kwa sababu kila moja ya hayo maneno inajulisha utokeaji wa vitendo katika wakati maalum au amali katika wakati maalum. Wa idha tadabbarna hadhihi al-af'al, tukizingatia katika hivyo vitendo, wajadna almutakallim fi kulli minha, tunapata mzungumzaji katika kila hivyo vitendo. Yatlubu min almukhatib, anamtaka muhusika, wa ya'muruhu, na vile vile anamwamuru huyo muhusika, an yati amalan fi zamani almustaqbal, alete au aje na kitendo katika wakati ujao. Wa min ajli dhalik, na kwa ajili hiyo, yusamma kullu fi'lin min hadhihi al-af'al, tunaita kila kitendo miongoni mwa vitendo hivyo fi'lan amri au fi'lu amri, vitendo vya amri. Falfi'lu, basi kitendo, al'ab, cheza. Fil mithali al-awwal, katika mfano wa kwanza, yutlabu bihi min al-mukhatab itanu al-la'bi fi zamani al-mustaqbal, anamtaka mhusika aje na kitendo cha kucheza au aje na mchezo katika wakati ujao. Wa huwa lidhalika fi'lun amri, na kwa ajili hiyo au kwa hiyo kitendo hicho kinaitwa kitendo cha amri. Wal fi'lu, na kitendo at'im, mlishe. Fil mithalu thani, katika mfano wa pili, yutlabu bihi min almukhatab, anahitajika au anatakiwa yule mhusika au mzungumzaji anamtaka mhusika, husuli it'am fi zamani almustaqbal, aje au awasilishe kitendo cha kulisha au aje na ulaji katika wakati ujao. Au walidhalika fi'lun amran aidha, na kwa hivyo hicho pia ni kitendo cha amri vile vile. Wa hakadha, na kwa ajili hiyo, wa hakadha yuqalu fi baqiyati al-af'ali sabiqa, na hivyo ndivyo tunasema katika vitendo vilivyotangulia na vilivyobakia. Katika vitendo vyote ambavyo vimebakia katika zile sentensi, basi maelezo yake ni haya haya. Alqaida, kanuni, summary. Fi'lul amri, tenzi cha amri au kitendo cha amri. Huwa kullu fi'lin yutlabu bihi husuli shay'in, nacho ni kila kitendo kinachohitajia kupatikana kwa kitu au kinachohitajia kupatikana kwa jambo, fi zamani almustaqbali, katika wakati ujao. Hiyo ndo maana ya fi'lul amri, kitendo cha amri. Kwa maana mimi naweza labda nikamwona mtu kasimama, nataka akae, lakini bado hajakaa. Kwa maana kitendo cha kukaa ni kitendo ambacho ni kijacho ambacho mimi namtaka mtu aje kukifanya. Kwa hiyo nitamwambiaje? Nitamwambia ajlis, kaa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.